Nini neno lako kubwa usiku wa leo juu ya wale ambao wako kwenye ndoa na wanaotarajia sasa kuingia kuhusiana na swala zima la mambo ya kutafakari? Karibu.
Labda niseme kitu kimoja ambacho Margaret amekikazania, amekisema sana, sidhani kama watu wamekigundua. Ni vema sana wale wanaoamua wanataka kufanya uamuzi ya kuoa au kuolewa wamjue Yesu. Hiki ni kitu ambacho mara nyingi sana watu hawakitilii maanani, lakini mara nyingi sana hata ukiangalia ile mafundisho ya ndoa tunaofundishwa, lengo ni kwamba wewe uokoke. Kwa sababu ukiwa umeokoka ni rahisi mafundisho yale Mungu anayotaka uyajue katika kitu unachokibeba kinachoitwa ndoa, wewe kukushika na kufahamu. La sivyo vitu vingine vitakuwa havina maana kwako. Neno linasema yule mtu lile mbegu ni lile neno la Mungu linalotumwa kwa mtu, na lile neno la ufalme likiingia ndani ya mtu, alafu mtu asielewe nalo, mtu asielewe nalo, yule mwovu anakuja analinyakua. Yaani kule kuto kulielewa nalo, sio kulielewa, kuelewa nalo, yani kuwa sehemu ya lile neno. Neno lile likaingia likakaa ndani likakubadilisha wewe. Ndio maana baadaye lile neno anasemaje, huyu sio lile neno tena, wewe sasa ulipotea, wewe ndio unakuwa mbegu. Kwamba hata ukiingia katika ndoa unakuwa mbegu ya kuhakikisha kwamba yale mazingira unayoingilia nayo katika ndoa yanakuwa mazuri.
Amen.
Na hichi ni kitu ambacho wanadamu wa Kristo wengi tunasahau. Tunafikiri swala la ndoa, na mara nyingi sasa kama linavyokwenda sasa hivi kidunia, swala la ndoa linaangaliwa kwa wale wapendanao, wale ambao wao siku ya tarehe 14 Februari wanavaa nguo nyekundu. Sasa basics kuhusu swala la ndoa ni swala zito zaidi kuliko swala tu la mavazi na kujichana siku ya tarehe 14. Ni vizuri sana ndani ya mioyo ya wale watu ambao wanatafakari kuingia katika hii taasisi. It is such an important institution ambayo Mungu ameiweka, ambayo angependa yule anaingia kwenye ndoa awe wa kwake. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia vijana na wale ambao wako kwenye ndoa, ili matunda ya ndoa uweze kuyafaidi, ili uingie katika utue mahali panapostahili. Mfahamu Mungu, mjue Mungu, mjue na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu.